Kwa mimi kwa majina naitwa Bakari Sefu Msumi. Kwa maoni ya kuhusu swala la Boban, tunawasikiliza sana viongozi, hasa kamati ya usajili. Kama watakuwa wamemsajili wao, sisi kwetu haina shida, kwa sababu mwalimu nafikiri ndio tunamsikiliza yeye mwalimu. Mwalimu kama atakuwa amempendekeza mwalimu awe katika msaada katika timu yetu, sisi hatuna tatizo naye. Kwa kumuona sisi tunamuona kwamba anaweza kutusaidia kama mwalimu ataweza kumpendekeza na kamati ya usajili wakaona kwamba kuna uwezekano wa kuweza kumleta Jangwani, sisi hatuna tatizo. Tunaweza tukashirikiana naye kama mashabiki wa Yanga.
Na unazungumziaje uwezo wake kwenye michezo ambayo umeiona na akichezea African Lyon?
Kwa michezo ambayo tumeiona kwa upande wetu sisi mashabiki, hasa kwa upande wangu mimi namuona anacheza vizuri, anacheza vizuri. Akicheza namba za juu pale namuona anacheza vizuri na kwa msaada mkubwa sana. Yaani kwa kiwango kwa cha mwaka huu mimi nilichokiona nimemuona anaonyesha kiwango cha juu sana. Performance ya Yanga kwa ujumla kwa sasa inaonekana kila mtu, hamna ubishi wa hilo. Kila mtu anajua kwamba Yanga sasa hivi performance yake iko juu tofauti na vilabu vyote Tanzania. Yanga ndo namba 1 sasa hivi. Hakuna ubishi kwa hilo. Yoyote anajua hilo. Yeah, kwa sababu tuna majembe mengine yanatarajiwa kutua hapa, nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kwa jina naitwa Maua Makongoro, ni mwanachama wa Yanga. Kwa kweli mchezaji nani Haruna Moshi Boban ni mchezaji mzuri tu. Ikiwa kama kweli nani viongozi wa Yanga wamemchukua, anaweza kaja akatusaidia, akaisaidia timu ya Yanga. Ni mchezaji mzuri tu. Ana format yake ni nzuri. Hii naona ni kocha ameona ni mzuri ndio ameamua kumchukua. Nguvu inaweza kaongezeka zaidi. Ni mchezaji mzuri tu. Mimi nawashauri wamchukue tu, wamsajili.
Jina langu naitwa Ali Hashimu Mambe. Kwa Boban kama tuna, mimi sina uhakika mpaka sasa hivi kwamba ni kweli au vipi. Na endapo kwamba atakuja kucheza ndani ya Yanga atamwaga wino, sio mbaya kwa sababu ni mchezaji na tunamuona uwezo wake. Tumemuona mechi ya kati ya Yanga na African Lyon, uwezo wake alikuwa nao. Na yeye mpira ni kazi yake. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba asije au tukachukulia mambo mengine kwamba tukaongea vitu vingine tofauti kwa mawazo ya sisi mashabiki wanachama. Tuachie kwamba yeye Boban katika masuala ya mpira yeye ni mmoja wapo katika maisha yake, yani maana yake mmoja wake ni kazi. Anaweza kuisaidia Yanga kwa sababu kwamba ni mmoja wapo kwamba ana uwezo binafsi kwanza, na pia ana uzoefu katika mpira kwa muda mrefu, yuko ndani ya ligi ya hii ya Tanzania na historia yake sio mbaya, yani kwamba katika mpira kwamba alishatoka mpaka hapa akaenda kucheza nadhani kwamba kama kitu Ubelgiji, Alishafika mpaka Ubelgiji akakaa kule akarudi tena hapa, na baada ya hapo akatoka akawa na mazingira mengine tu, akacheza mpira tu ligi ndogo ndogo hizi daraja ya kwanza daraja ya pili, akatoka hapo tunamuona African tena. African Lyon. Na pili ile mechi aliyocheza na Yanga alicheza vizuri, hakucheza vibaya, alicheza, alionyesha uwezo wake kwamba jamaa bado kiwango chake bado kizuri. Kwa hiyo mimi siwezi kumzuia kwa sababu ni mmoja wapo na yeye anatafuta. Umeona? Akija Yanga acheze tu, haina tatizo, tumpokee acheze mpira.
Uwezo wake kwa ujumla unauzungumziaje? Ni mmoja miongoni mwa wakongwe, kidogo umri wake umeenda.
Mimi naweza kusema kwamba anaweza kawa umri muenda, na naweza nikasema kwamba yeye mwenyewe tu kwamba anaweza akajitunza vipi pamoja na umri wake. Tunamkumbuka kuna mchezaji mmoja Ulaya kwa tunamfuatilia anaitwa Andrea Pirlo. Alikuwa takriban na miaka sio 38 mpaka imefikia sio mpaka 40 anacheza bado, anacheza mpira. Ni kikubwa zaidi kwamba yeye kama anataka bado kuendelea kucheza mpira na ajitunze tu, kikubwa zaidi. Kujitunza, kufanya mazoezi, kupumzika, kufuata ile misingi ya soka ilivyo. Asichanganye na mambo mengine. Yanga mpaka anapofikia hapa mimi siwezi nikasema kwamba iko vibaya kwa sababu mechi zake nadhani zote ameshinda. Alitoa draw sita takriban kwa labda mechi mbili tu. Umeona? Sasa mpaka sasa hivi kwamba nikiangalia kwamba kwenye ligi ya Tanzania pamoja ligi yetu haina mdhamini, iko hoi hai. Pamoja ligi yetu haina mdhamini, tunacheza kinjanja na klabu yetu pia sisi na sisi kwamba bado haiko vizuri kwenye masuala ya mishahara kwa wachezaji. Yani maana kiufupi kwamba ile mishahara kwa wachezaji hamna. Inayumba yumba, lakini tunakomaa na hali yetu hivyo hivyo. Wananchi tunasema kwamba tunapambana na hali yetu jinsi ilivyo.
Kwa jina naitwa Bashiru Jumanne. Mimi ni mshabiki wa Yanga kweli, lakini sasa huu uje wa Boban, Haruna Boban, Huyu mtu alikuwepo Simba kipindi cha zamani na sasa hivi wanamleta tena Yanga. Alafu mtu anaonyesha mapenzi kabisa dhahiri na Simba. Wanapomleta hapo Yanga, ina maana sitakuwa kama yale na ya Kaseja kwenda miaka miwili huku miaka miwili anabolonga, anaenda tena anaambiwa baadaye oh, ana mashabiki ya mapenzi na nini na Simba. Itakuwa ni yale yale kama mwaka uliopita, miezi miaka iliyopita kimfano. Kwamba wewe anamleta mtu mshabiki kabisa, anajulikana kabisa ni mshabiki wa nani, wa Simba. Ashe kuchezea Simba, ana mapenzi na Simba. Sasa mnapoenda kwenye klabu kama hii, afu inafanya vizuri na watu wapendi ikifanya vizuri kama hivi, sasa kabolonga afu ikaonekana baadaye na gani vipi? Mimi kwa jinsi nilivyomuona Boban huu wa zamani na wa sasa hivi bwana, kuna utofauti kidogo ukizingatia na michezo ya sasa hivi inahitaji vijana wenye kasi, wenye mbio, wanaokuja kunyumbulika, kukaa na mpira. Sasa uchezaji wake sio mbaya sana, ni mzuri. Maana wewe Boban ukimtaja kwa kipindi hicho alikuwa Hussein Boban kweli, lakini kwa sasa hivi bwana, kwa msimu ambao tulikuwa nao sisi, wanahitaji vijana ambao wanadamu inachemka kwa kukimbia, kwa kutoa pasi, kwa kukaa na mpira, kuchezea mpira, anajua mpite vipi. Lakini ukichukua mtu kama Boban ni mzuri, si ni mbaya, ni mzuri sana tu. Lakini ndio hivyo.
Kwa jina naitwa Hassan Chanila, ni mwanachama wa Yanga Afrika tawi la Kariakoo. Kuhusu ujio wa Boban, Boban sio mchezaji mbaya, lakini naona kama vile sidhani kama ni hitaji la mwalimu, sidhani kama tuna pengo la Boban Yanga hii iliyopo. Tuna wachezaji kama Boban ambao wako wengi tu, wako wengi sana, wako wengi sana. Yanga inahitaji striker wa kumsaidia Makambo. Yanga inahitaji beki. Yanga inahitaji kiungo wa chini, mkabaji. Yanga ndio tatizo la Yanga hilo. Yanga haina shida ya namba 10. Yanga haina shida ya namba 8. Yanga haina kiungo wa chini, haina beki. Ila Boban ni mchezaji mzuri. Kama viongozi wataona au benchi la ufundi likae linaona anaweza akatusaidia, basi tutampokea. Sababu ni mchezaji, kwa sababu walikuja wengine kama hao ambao walikuwepo katika soka muda mrefu, kina Ngasa, wapo waliobeza ujio wake, lakini leo hii Ngasa ndio msaada mkubwa kwa timu yetu ya Yanga Afrika. Sasa ujio wa Boban hatuwezi kuubeza sana, kama itafikia kweli, kama ni kweli anakuja basi tutampokea. Lakini kwa mahitaji sioni kama anahitajika sana Boban. Anaweza akaleta tija, anaweza akaleta tija kwa sababu Boban ameonyesha amerudi, anacheza vizuri, tunamuona, tumemuona mechi zetu mbili za kirafiki, tumemuona mechi kubwa na Simba, ligi yote anafunga, tumemuona mechi nyingi. Ni mchezaji mzuri, anaweza akatusaidia.
Kwa jina naitwa Jumaa Zamilu, ni mpenzi na mshabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Unajua tukimwongelea Haruna Moshi Boban ni mchezaji ambaye ni mzuri, ana experience ya kutosha. Na pia kwa Young Africa tunakosa mtu kama namba 8 wa kunyunyiza zile pasi za mwisho. Lakini pia kwa Haruna Moshi Boban, kwa mimi kwa mtazamo wa pili siwezi nikalizungumzia sana, lakini atatusaidia endapo akishatua pale. Kwa sababu hatuna mtu wa design ile. Tuna watu ukimwangalia mtu kama Shimbi anaweza akachukua mpira kupiga chenga nyingi lakini akashindwa kutoa pasi ya mwisho. Rafael naye sio mzuri kutoa pasi za mwisho. Lakini kwa mtu kama Haruna Moshi Boban inawezekana akatusaidia katika ujio wake. Sio nani. Kwani yule na Kagere mkubwa nani? Lakini kimpira inategemea na kujituma kwa mtu. Kwa mtu anataka kitu gani? Wale wenzake ni kina Kagere na bado anaweza mpira mpaka sasa hivi. Kevin Patrick Yondani bado anaweza mpira mpaka sasa hivi. Kwa bado Boban ni mtu mzuri bado.